Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa. Assalamu alaikum. Hali zenu? Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Ng'ombeni katika eneo la Kwale County, na tumerudi kwa minajili ya kuja kuifungua madrasa yetu hii, madrasa ambayo ilitiwa msingi na mama yetu au ndugu yetu ambayo yeye aliweza kunitumia shilingi 20,000 na tukaanzisha jenzi kama hili. Kisha mama mwingine akatuma 50,000 na baadhi ya watu wakatuma mwenye shilingi 1, shilingi 2, mwenye shilingi 100, mwenye shilingi 200, mwenye 1,000, na mwisho jengo hili likaja likahitimishwa na ndugu yetu kutoka Amerika ambaye yeye ndiye ameshika bendera kwa hivi sasa kuweza kuendesha majengo haya ya madrasa na majengo ya msikiti. Tutawaambia mandugu zetu wote hawa ambao wamehusika katika jenzi kama hili, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, na tumefurahi sana, tumefurahi sana. Langu mimi tu ni kuambia tuendeleeni, yani kufanya khairati kama hizi katika maeneo kama haya.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nawashukuru kwa kupata madrasa watoto wetu, twafurahi yani kwa wazazi wote na wanafunzi wetu kwa kupata hii madrasa, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda pia wanawake pia tutasoma sisi hapa inshallah. Tawashukuru sana, tuko na furaha.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na twashukuru sana kwa ndugu yetu Abu Shuraim kwa kushirikiana na sisi tokea mwanzo mpaka leo hii, na ndugu zetu wote ambao kwamba walitujalia katika kutoa michango yao kwa ajili ya kupata jenzi kama hili. Inshallah tutawaombea kheri popote pale walipo, nikiwa na hitilafu zozote za kimaisha, Mwenyezi Mungu awafungulie miangaza na sisi pia tufungulie. Biidhnillahil karim. Tunasema alhamdulillah kwa kuweza kulipata ile jengo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kheri ambayo kwamba ipo mbele yetu inshallah.
Basi inshallah kuanzia saa hii hatutokuwa tena tukilalamika tukisema kwamba hatuna madrasa katika eneo hili la Ng'ombeni. Ni madrasa ambayo itawatosheleza watoto wote wale ambao walikuwa wakisoma katika nyumba ya ustadhi. Kwa hivyo tumefurahi sana, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na kwa leo tulikuwa tutamani tuonane na wanafunzi, lakini wameenda shule, wanafunzi wameenda shule. Kuna huu mlango ni wa mama yetu, tuko na mama yetu ambaye alipeana milango hii takriban milango minne. Mlango mmoja tukauleta hapa na milango mitatu tukaipeleka katika msikiti ambapo kwamba hivi sasa inshallah unaendelea vizuri, na huenda huyo huyo alokamilisha hili jengo akakamilisha jengo la msikiti ambapo tumesema juzi ya kwamba ili ukamilike msikiti ni tupate shilingi 450,000. Kwa hivyo inshallah tuendelea kuwahimiza wote, wabil akhasu kumuhimiza ndugu yetu kutoka Amerika huyo ambaye ameweza kukamilisha jengo kama hili, ili pia atukamilishie msikiti na watu waweze kuingia na kuifanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mama yetu alitumia milango yake, basi ajiproud ya kuwa amefanya jambo la maana sana, milango imefaa. Kwa hivyo hapa tunataka tuambie watu wote katika dunia nzima, si lazima tu wewe utume nini pesa. Hata ikiwa una madirisha, bora tu yawe yale madirisha au vile vifaa vile vitakuwa sehemu kwamba tutaweza kuzichukua na kuzileta mahali husika. Ikiwa ziko safari huko itakuwa mambo marefu, lakini ikiwa unaweza kuzituma pia tutazipokea na zitafaa. Kwa hivyo mlango umefaa, alhamdulillah. Tena ni mlango mzuri sana. Ni mlango mzuri sana. Na milango mitatu tutaitia katika msikiti ambao hivi sasa inshallah utakamilika, tuna imani kabla ya Ramadhani inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.